Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alipoingia madarakani alionyesha kutofurahishwa na namna Iran inavyoendesha siasa zake katika taifa hilo. Yote hayo yanajiri baada ya mnamo Oktoba mosi Iran kufanya mashambulizi ndani kabisa mwa Israel, mshirika wa kudumu wa Marekani. Lakini wakati huu Marekani imeidhinisha upelekwaji wa aina mbalimbali za silaha nchini humo, na mpango huo ni kwa ajili ya kujilinda zaidi, huku Rais Donald Trump akisema kwamba kutokana na makombora yaliyotumiwa na Iran kurushwa kabisa ndani mwa Israel na kusababisha makombora hayo kupenya, licha ya kwamba kulikuwepo na mfumo wa Iron Dome ambao ulikuwa ukiaminika duniani kote kwamba ni mfumo imara. Wakati huu ameamua kwamba mfumo huo unatakiwa kufanyiwa maboresho kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya makombora ya Iran na hata yale makombora kutoka kwa Wahuthi ambayo yamekuwa yakirushwa kuelekea katika ardhi ya Israel, makombora ya Palestine 2. Hata hivyo, katika kipindi hiki Urusi inaonyesha kwamba kuna juhudi baada ya kumalizika kwa vita, huenda ikatengeneza juhudi zingine za kumfanya Bwana Donald Trump kuondoa hasira zake kwa Iran. Wakati huu katika mkutano uliofanyika Riyadh nchini Saudi Arabia, viongozi wa ngazi za juu wamefanya mazungumzo juu ya Iran. Washington na Moscow zimeamua kufanya mazungumzo tofauti yaliyoihusu Iran wakati wa mazungumzo ya ngazi ya juu mwezi uliopita huko Riyadh, Saudi Arabia. Msaidizi wa sera za kigeni wa rais wa Urusi Vladimir Putin, Yuri Ushakov, anasema maafisa wakuu wa Marekani na Urusi ambao walikutana nchini Saudi Arabia mwezi uliopita katika mazungumzo ya kwanza makubwa kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu tangu kuzuka kwa mzozo wa Ukraine mwaka 2022. Bwana Ushakov anasema tulijadili hali inayozunguka Iran, ndiyo, na tulikubali kufanya mazungumzo tofauti kuhusu suala hilo. Ushakov aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumanne alipoulizwa kuhusu ripoti za vyombo vya habari vya magharibi kuhusu suala hilo. Ingawa hakuna tarehe iliyowekwa ya mazungumzo ambayo imekubaliwa hadi sasa, alisema kwamba ni wakati ambapo mpango ni kuiona Marekani ikilegeza vikwazo vyake dhidi ya Iran ambavyo vimewekwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump alivyoingia madarakani. Trump ameweka vikwazo kwa Iran vizito zaidi, akipongeza kurejea kwenye kampeni yake ya shinikizo la juu dhidi ya Iran katika juhudi za kuvuruga mpango wake wa nyuklia, mtandao wa washirika wa kikanda na uwezo wa silaha za kawaida. Wakati huo huo, kutokana na mazungumzo ya wanadiplomasia yaliyofanyika huko Riyadh, Marekani inaonyesha nia ya kurejea makubaliano ya nyuklia na Teheran na kwamba vikwazo vitaondolewa wakati wowote, lakini yote hayo yatajiri baada tu ya kumalizika kwa suala la Ukraine. Viongozi wa Urusi wanaamini kwamba ikiwa watakuwa na ushirikiano wa kidiplomasia na Marekani, ni wazi jambo hili la vikwazo vya Iran vitaondolewa haraka. Na wanaamini kwamba hili litaifanya Iran kuishi katika mazingira tofauti na vipindi vyote vya uwepo wa vikwazo. Hata hivyo, katika kipindi hiki hali ya uchumi wa Iran inazidi kuyumba. Na hili pia linaiathiri Urusi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Urusi imeingia makubaliano ya ushirikiano kati yake na Iran katika kila nyanja, hasa za kiuchumi, lakini pia na mambo mengine yote. Lakini uwepo wa vikwazo hivi vinasababisha baadhi ya mambo kuyumba, na ndio sababu ya Urusi kuhakikisha kwamba inafanya mazungumzo ya kina ili tu Marekani irejeshe uhusiano na Iran, licha ya kwamba Iran na Israel hazipo katika usawa wa makubaliano na ushirikiano zaidi, kutokana na ukweli kwamba Iran inatetea maeneo ya Waislamu katika eneo la Palestina, hasa katika ukanda wa Gaza, lakini Israel ikiona kwamba Iran inaingilia mambo yasiyowahusu. Mwaka 2015 Iran ilitia saini mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja wa mataifa yenye nguvu duniani, ikikubali kukomesha mpango wake wa nyuklia ili kubadilishana na msamaha wa vikwazo. Lakini Donald Trump kwa upande mmoja alijiondoa Marekani katika makubaliano hayo wakati wa urais wake wa kwanza. Kujibu, Teheran ilichukua hatua nyuma kutoka kwa makubaliano ya nyuklia. Lakini wakati huu Urusi iko tayari kuwezesha mazungumzo kati ya Marekani na Iran, na mpango huo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya mambo inakuwa sawa katika Mashariki ya Kati, hasa katika taifa la Iran ambalo lina uhusiano wa karibu sasa na nchi ya Urusi.
Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zimeitaka Iran kuachana na mpango wake wa nyuklia katika makubaliano yaliyopitiwa upya, ambapo miezi ijayo watakutana, na wakati huu kumekuwa na tishio la kuwekewa vikwazo zaidi. Balozi wa Uingereza nchini Israel Simon Walters alisema wiki iliyopita, katika miaka michache iliyopita Iran imeshutumiwa kwa kuongeza uzalishaji wa uranium wa kiwango cha kabla ya silaha, jambo ambalo Tehran imekanusha. Inadaiwa kwamba kiwango cha sasa cha Iran kinaweza kikatengeneza makombora ya nyuklia karibia 4 hadi 6. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Esmail Baghaei amesisitiza kuwa mpango wa nyuklia wa Iran uko ndani ya mifumo ya kimataifa na makubaliano na mkataba wa kutoeneza silaha za nyuklia na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA, lakini pia na mambo yote muhimu yanazidi kufuatiliwa. Basi endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Adam Hussein.